Yangu yamekuwa ni magumu sana. Yesu, angalia hata kiatu changu kimeisha, pochi yenyewe baba. Nikifika kule kanisani itabidi maombi. Ngoja niende kwanza. Nenda kanisani. Mungu wangu, hawa hawajafika hata hapa kanisani. Yesu, nitazame mtumishi wako, niko nyumbani mwako Baba. Angalia hata viatu vyangu vimeisha Yesu. Mimi ni mtumishi wako, nikumbuke hata pochi imeisha. Hawa washirika Mungu waguse, wawe na moyo wa kutoa Baba. Waniangalie mtumishi wao jinsi ninavyotumika nao. Angalia Yesu, kiatu hicho kilipoisha. Angalia nimetembea kwa muda mrefu, kiatu kimeisha Baba. Nisaidie Yesu, nisaidie Mungu, nisaidie washirika wangu wawe na moyo wa kutoa, wawe natoa Baba, wawe watoaji Yesu. Nisaidie Mungu wangu, nisaidie Yesu, nisaidie, nisaidie, oh, nisaidie Yesu. Angalia Mungu, nimetoka shambani. Yesu, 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 Yesu. Oh.
Wewe dada Kijogo, unaenda kanisani leo wewe?
Yaani washirika, nina siku tatu sijala.
Hey, nakwambia hiyo michango hiyo kumtengeneza mchungaji. Kwanza leo umeniona shoga yangu ulivyopendeza.
Baba katika
Yaani hapa nimegusa kabati hapa. Nakwambia yani nimemechisha kijani kijani tuko tunachelewa.
Baba, katika jina la Yesu.
Yaani leo mama mchungaji maneno yake leo. Anavaga manyoya huyo. Shamba la mchungaji, shamba la mchungaji, shamba, shamba.
Unaweza Yesu, wewe unaweza Yesu. Nguvu zipo mahali hapa, nguvu zipo mahali hapa. Litie jina la Bwana, wewe ni mwenye nguvu Bwana.
Yesu Baba, leta nguvu, onekana gusisha maniaba yao washirika, wawe na moyo wa kutoa, waweze kutoa Mungu, waweze kutoa Baba, wawe na macho ya rohoni, maana Mungu akipanda, wakitoa anapanda.
Kama sio wewe ningekuwa wapi mimi? Kama sio wewe ningekuwa wapi mimi?
Yesu, wanikumbuke mimi mtumishi wao, unikumbuke Mungu, nina hali ngumu Baba, hata kuwaombea siwezi.
Umejawa na rehema na neema tele. Tumwimbie Yesu, kama sio wewe, kama sio wewe ningekuwa wapi?
Yesu, Yesu. Oh.
Bwana, kama sio wewe, kama sio wewe ningekuwa wapi?
Angalia nilipochoka Baba, nimechoka, nimechoka Yesu. Nahitaji huduma iliyonipa ni ngumu, nahitaji msaada wako Yesu.
Umejawa na rehema, na rehema, na rehema. Umejawa na rehema,
Umejawa na rehema na neema tele.
rehema. Amina, amina. Bwana Yesu asifiwe. Basi tukae.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya ibada yetu ya siku ya leo. Ibada imeisha, sasa ni muda wa matangazo. Haleluya. Haleluya kanisa.
Amen.
Amina. Tunamshukuru Mungu. Mnajua kuna agizo tumepewa kubwa kwa ajili ya Pastors Day. Ili agizo nafikiri limetoka katikati ya section na jimbo hapo katikati hapo. Sijajua itakuwa limetokea sehemu gani, ila katikati ya section na jimbo. Kwa hiyo inabidi tu na sisi tulifuate, sawa? Ehe, hii Pastors Day tulikuwa tumeshaahidi baadhi yetu, na baadhi yetu tulikuwa tushaanza kutoa michango. Jumla ya ahadi zote, kwanza jumla ya agizo letu tunatakiwa tutoe 150,000. Lakini jumla ya ahadi zetu mpaka sasa ni 27,000. Na sikukuu yetu ni wiki ijayo.
Maliza nilipiga makofi.
Namshukuru Mungu, mimi kama mzee wa kanisa, kama katibu, nishaahidi 3,000. Makofi kwa Yesu. Haleluya. Amen, amen. Hapa naona pia kuna mzee Chande aliahidi 3,000. Namuona mzee Gwezabile huyu aliahidi 2,500. Amina. Na nyie pia nimeona majina yenu. Mama Koku nimekuona hapa, Mungu akubariki kwa buku. Haleluya, makofi kwa Yesu. Ehe. Dada Chamuona na wewe nakuona umeahidi jero. Haleluya, tunamshukuru Mungu kwa ajili yenu. Sasa hii michango tunaleta lini wapendwa? Kwa sababu sikukuu nafikiri ni kama sijasahau Kwa mujibu wa askofu wa jimbo, nahisi kama sio wa jimbo, wa section, alisema tu Jumapili ijayo. Kwa hiyo tujitahidi tulete katikati hapa. Amina eh? Amen. Mungu awabariki na tukumbuke kwamba tunatakiwa tumpe mchungaji wetu vitenge. Tumpe nini? Vitenge. Sema kwa nguvu. Vitenge. Amen. Amina, tusimame. Ibada yetu imeishia hapa. Basi tufunge kipindi chetu kwa maombi. Tuombe. Baba, tunakushukuru maana tumekuona upo na nguvu ni nyingi hapa Bwana. Utukufu una wewe. Amen. Barikiwe na Yesu.
Sasa mama Chande, eti tupeleke vitenge. Mimi kila siku navaaga gauni, sijawahi kumiliki kitenge. Natoa wapi cha kitenge mwenzangu?
Umeniona ile vazi langu la yaani hapa ndio nimevunja kabati. Sijawahi kumiliki hicho kitenge.
Alafu katibu anatakiwa muda mwingine aangalie washirika wake. Kila siku imetoka ni hapa, sijawahi kuvaa kitenge hata siku moja.
Kwanza wewe umemwona mchungaji mwenyewe leo alivyovaa kwanza.
Nimemuona.
Anatia huruma huyo.
Kidogo.
Maisha ndo haya.
Hebu twende tu mwenzangu.
Asifiwe mama.
Amina mwanangu.
Bwana asifiwe sana.
Amina mwanangu.
Amina, ubarikiwe.
Ubarikiwe sana mtumishi wa Bwana.
Sasa mama, nilikuwa nina shida kidogo ya buku tu 500, 1500 kama unayo.
Mwanangu. Ulikuwa na shida gani?
Manake kuna sehemu huko yani si unajua tena na hali yangu. Sasa nilikuwa na hamu ya nyanya chungu. Kwa hiyo nilikuwa naomba kama tu una buku jelo, buku jelo sio mbaya.
Mwanangu, Mungu akubariki. Lakini kuna kishamba changu kule nalima, afu maboga yangu na sasa hivi yamekomaa. Nitaenda kuyakata yale maboga mawili, moja tutagawana. Nitakupa wewe buku, alafu mimi nitabaki hata ambayo nitakuwa nayo balance kwa ajili ya maisha. Tunaona wadogo zako pale nyumbani mwanangu. Tuna hali ngumu, hata mimi napitia, ila najipa moyo. Najua ipo siku Mungu ataniinua.
Sawa. Sasa hii hayo maboga utayakata leo au?
Nitaenda baadaye mwanangu.
Kwa hiyo baadaye tutakutana hapa.
Mimi saa 2 leo na kesha niko hapa namlilia Bwana, nimlingane Bwana. Kwa hiyo utakuja.
Kwa hiyo saa ngapi ngapi? Ungeniambia na muda, manake nyanya chungu zile wanauza haraka haraka.
Njoo basi kwenye mida ya saa ngapi, ili kwa sababu ni mke wa mtu. Naomba uje hapa kwenye saa 12 utapata hiyo hela mwanangu.
Aya mama, nitajitahidi saa 11 nitakuwa nimefika.
Haya mwanangu, haya Mungu akubariki.
Ubarikiwe.
Mungu, angalia sasa hata washirika nao wanakuja kuniomba, sina chochote Mungu. Nisaidie Baba, niweze kuwakukizi hawa watu haja za mioyo yao.
Haleluya, haleluya. Bwana ameshinda. Ameshinda. Amina. Sasa naona ibada yetu leo itakuwa nzuri, tufungue kwa maombi, tuanze ibada. Naomba tusimame. Baba, asante kwa kuwa wewe ni mwema. Tunaenda kufungua ibada hii, tunaomba kuibariki na kuitakasa. Amen. Amina, amina. Sasa tunakwenda kusoma michango. Mnajua kuna sikukuu ya Pastors Day? Si mnajua? Washirika, si mnajua?
Amina.
Ehe, sasa ngoja tusome michango yetu iko shingapi. Leo ndo sikukuu yetu sasa. Haleluya.
Amen.
Ehe, naona hapa Mama Kisogo uliahidi vizuri. Uliahidi milioni 5. Ametoa milioni 4.5. Haleluya.
Amen.
Ah, na we Mama Nyantumbo hapa shoga yangu uliahidi milioni 3. Haleluya.
Amen.
Yaani sikukuu yetu inafana haifani.
Inafana.
Haleluya.
Amen.
Tunaenda kununua ndinga, inaitwaje?
Ndinga ya mchungaji.
Ndinga ya nani? Haleluya. Hakuna kutembea hapa.
Hakuna.
Atembee mpaka Nyantiga. We haipo.
Haiwezekani.
Tunaenda kununua gari. Na kuna mchungaji yule mchungaji yule alikuja mgeni. Kwa hiyo hapa tuna kama milioni 20, tumejaa, tuko vizuri. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Gari tunalo hatuna? Basi tunaenda kumkabidhi mchungaji wetu hiyo ndinga na zawadi zile tulibeba za vitenge, kanga, Wetu. Ubarikiwe mama, umetulea vyema we. Mungu akubariki. Karibu uongee kidogo kwa washirika wako hawa.
Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watumishi wa Mungu. Mungu awabariki. Bwana Yesu asifiwe. Mmefanya, mmepanda, hii ni mbegu. Bwana Yesu atawalipa. Bwana asifiwe. Na hichi mlichokifanya ni agizo. Amen. Usione kama mchungaji anafaidi, mchungaji wenu ananenepa. Ni kwa sababu hili ni agizo. Amina. Mungu awabariki sana. Tukisoma kile kitabu cha Kutoka, wale watu walikuwa wanamuinua Musa. Bwana asifiwe. Kuna watu wawili walikuwa wanamuinua Musa. Amina. Akati akiomba ili asichoke. Wakati huo Joshua yeye anapambana vitani, na kwa kufanya hivyo ilisababisha wale watu washinde vita. Amina. Ndivyo mnavyofanya nyinyi, mnapofanya kwangu mimi mchungaji, na mimi ninaendelea kumuomba Bwana. Ndio maana mnajenga majumba, ndio maana ndoa zenu zinaendelea kuwa na amani, ndio maana watoto wenu wanafaulu. Amina. Mungu awabariki sana, nimefarijika mno. Na mimi ni mtu kati ya watu, hata nikipita huko barabarani sinaona ninaponenepa. Nina amani. Mungu awabariki sana watoto wangu, Mungu awabariki mno. Basi niombe baraka za Mungu kwa ajili yenu, lakini kabla sijaomba, Jumapili inayokuja kutakuwa na kuwatembelea kanisa la jirani, wametualika na wao watakuwa na sikukuu yao ya kumbariki mchungaji. Niwaombe watoto wangu wazuri, tubebe hata kakitenge kwa ajili ya yule mchungaji. Amina. Mungu awabariki. Bwana Yesu, ninakushukuru. Yesu, ninakushukuru Mungu wa mbinguni. Niseme nini mimi kwa ajili ya mama Nyantumbo? Niseme nini Bwana kwa ajili ya mama Kisogo? Mwangalie katibu na wazee wa kanisa na familia zao Bwana, uwazidishe zaidi na zaidi. Wamefanya kwako Bwana, sio kwangu. Wamefanya kwa ajili yako, na ukawalipe, uwabariki, uwainue kwa viwango vya hali ya juu katika jina la Yesu. Angalia, wamenitunza kuanzia chini mpaka juu, nywele, viatu. E Bwana, kila nilichovaa hapa ni kwa sababu yao. Watazame Bwana, katika jina la Yesu nimeomba. Na tunapoondoka mahali hapa Bwana, ondoka pamoja nasi. Amen. Amina. Mungu awabariki sana. Nina furaha mno, mbarikiwe. Amina.
Najua ipo siku Mungu utaniinua juu Jehova kutoka hapa nilipo. Najua huduma yangu naenda kuikuza. Najua utanipa watu wengi kwenye kanisa langu Jehova. Ninajua utaniacha kama nilivyo Yesu. Najua utanitembelea. Najua kanisa langu litakuwa lina watu wengi. Ninakulilia Baba, hata kama ninalala na njaa na siku ya tatu sijala, lakini Mungu utanipa chakula. Hata kama ninatembea viatu vimeisha, najua ipo Mungu utanipa siku. Hata kama pasi sipigi, nguo yangu haina pasi Baba, natembea nguo imejikunja. Baba, naomba unisaidie, nisaidie Yesu, niweze kuwa na maisha mazuri, huduma yangu iinuliwe Baba. Nisaidie Yesu, natamani nikuone Bwana katika utumishi wangu ulionipa. Usiache Baba katika maisha yangu Mungu nikakutumikie.
Yaani hapa kuwahi kanisani nataka, lakini nikitaka nikiwahi michango ni mingi.
Oh Yesu, oh Yesu, ninatamani Baba, angalia, angalia Yesu, watoto wako ninawaleta mikononi mwako.
Kanisani nadaiwa, mtaani nadaiwa, kule kausha hapo wananisubiri nipeleke rejesho lao. Sitapeleka nini leo? Maana kila sehemu nadaiwa.
Naomba Mungu ukawabariki, ukawainue.
Mchungaji naye anaomba, Baba katika jina.
Naondoa roho ya umasikini, naondoa roho ya ufukara juu ya watoto wangu, juu ya familia yangu, juu ya kanisa lako. Naondoa juu ya ufukara, nakataa umasikini, nakataa umasikini.
Leo si Pastor Day,
Naomba kwa Mungu kanisa langu likakue, likaongezeke, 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 likaongezeke Jehova, likaongezeke. Ondoa roho ya unyimi, ondoa roho ya uchoyo juu ya ushirika wangu, wakae ni washirika wenye kutoa, wenye macho ya rohoni.
Mungu wangu we. Maisha magumu. Yaani kutoa natoa mbona sibarikiwi? Hii nguo nilivaa Jumapili ndio hii tena.
Saidie Bwana, saidie Yesu, Yesu,
Yaani tena imejikunja hiyo pia.
nisaidie. Sijamaliza mchango mimi.
Mungu nisaidie mimi jamani.
Mungu nisaidie.
Mbona natoa damu ya Yesu inasafisha kabisa.
500 tu. Mungu nipatie hela. Mungu nakuomba nisaidie. Nisaidie Yesu. Nisaidie Yesu. Kila siku nakula mboga za majani. Kila siku nakula maharage. Mungu nisaidie.
Shamba la mchungaji, shamba, shamba.
Wangu katibu kachelewa kanisani. Itaeleweka hata nikiwaambia watu hizo jelo jelo kweli hawa watu. Yesu nisaidie. Haleluya, haleluya, haleluya.
Sasa
Oh, ndio.
naamini Mungu anaenda kunilipia 500 leo.
Haya maombi yanaendelea, haya yameisha. Ndio. Sijui hata unamwombea nini. Unyimi kwa jina la Yesu. Oh Yesu. Ndio. Bwana, oh Bwana, oh Bwana, haleluya Bwana, tunakuabudu Bwana, wewe Bwana, tunakuabudu Bwana, haleluya. Uwepo wa Mungu uko mahali hapa watumishi. Bwana yupo mahali hapa kweli kabisa, yani tunamuona Mungu huyu. Haleluya, haleluya watu wa Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Makofi kwa Yesu. Ni fahari iliyoje kuwa unampenda Yesu. Haleluya. Kuna ile kauli mbiu yetu tunaijua eh?
Tunaijua.
Miaka 12, 13 ya moto wa uamsho na nguvu zake. Amina. Makofi kwa Yesu. Mungu wetu anaweza. Haleluya. Tukae, tukae, tukae.
Hadi jela yangu ananilipia leo Mungu.
Amina. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Tumekuja tupo wengi mahali hapa. Jina la Bwana Yesu litukuzwe. Amina. Sasa mimi nina tangazo tu moja haraka haraka. Nilipigiwa simu nikakumbushwa kuhusu Pastors Day. Kwa hiyo naombeni tujitahidi, tujitahidi. Haleluya.
Amen.
Hakikisha hela yako uliyoisema unaitoa.
Kabisa tumemaliza.
Sijawasikia. Hakikisha hela yako uliyoitoa unasema. Hakikisha hela yako uliyosema unaitoa.
Na muhimu yote yani.
Amina. Mungu awabariki sana. Nimkaribishe mchungaji, yeye ataendelea.
Mama Kogo, kwani leo ni sikukuu?
Makofi kwa Yesu, makofi kwa Yesu.
Itakuwa
Haleluya, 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 haleluya. Makofi na vigelegele. Makofi, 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 makofi. Vigelegele. Haleluya, haleluya. Ninauona uwepo wa Bwana mahali hapa. Ninaona nguvu za Mungu mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo tumetembelewa, kuna wageni ambao wamekuja kututembelea mahali hapa.
ila mchungaji nguo amejikunja.
Haleluya. Ninaomba washirika wangu muweze kuwa vizuri, muweze kuwasikiliza. Haleluya. Wageni ni mchungaji mwangalizi amekuja. Haleluya. Sasa naomba mtege masikio yenu muweze kusikiliza atakachokisema. Haleluya. Na amekuja na ugeni wake. Haleluya. Wageni wake aliongozana nao, kuna viongozi nyuma yake wanaomfuata. Haleluya. Haleluya. Hayo nitamkaribisha, karibu mchungaji. Makofi na vigelegele. Makofi na vigelegele. Haleluya.
Mgeni rasmi ni mnene.
Bwana Yesu asifiwe.
Wow.
Haleluya kanisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu awabariki sana watumishi wa Bwana.
Hallelujah.
Tunawapenda sana.
Amina.
Tulipopata mwaliko huu tukasema sisi tutakwenda. Amina.
Amina.
Mungu awabariki sana kwa ajili ya maandalizi ya siku ya kuwategemeza wachungaji.
Amen.
Amina.
Binafsi kule kanisani kwangu hilo tumeshalifanya. Amina.
Amen.
Mbarikiwe sana. Na ndio maana unaona nimekuja na usafiri wangu huko hapo nje, ni kwa sababu ya washirika nilionao, ninawapenda na wakasema usiende peke yako mama yetu, tutakusindikiza. Amina. Mungu awabariki mno.
Amen.
Basi tutajifunza neno kwa ufupi. Bwana asifiwe. Katika kitabu cha Warumi neno la Mungu linasema kwamba wakati mtumishi wa Bwana alikuwa anaendelea kutumika. Amina. Kuna baadhi ya watu ambao walitoa vitu vyao Kwa ajili ya kufanya maisha ya mchungaji yaendelee.
Amen.
Amina. Kwa sababu mbali na kwamba kuna maisha ya rohoni, lakini pia mchungaji anatakiwa ale, si ndio? Mchungaji ana watoto wanatakiwa waende shule. Amina. Mchungaji anatakiwa avae vizuri, watumishi wa Bwana, acha tuwekane sawa mahali hapa. Amina. Yeye ni mtu wa madhabahuni. Amina. Hilo jambo linatakiwa lieleweke. Biblia inasema kama sisi tumewapa vya mwilini, si vema kupata vya rohoni.
Hapo sasa.
Amina. Kama tumewapa vya rohoni, si vema tupate vya mwilini.
Anapataga.
Bwana asifiwe. Naomba tuelewane, alafu nisisikie minong'ono minong'ono. Amina.
Amina.
Mungu awabariki kwa hili. Naomba kila mmoja awe makini na ile, kwa sababu ni wajibu wetu kumtunza mchungaji wetu. Huyu ni rafiki yangu, kwa hiyo ni lazima niseme. Ninapokuwa hapa ni kama vile niko nyumbani. Amina. Ni wajibu wetu kumtunza huyu mama.
Amina. Amina.
Mimi kule kwangu, acha niwape ushuhuda ili msikie wivu kidogo. Tunaelewana eh? Washirika wangu mpaka vocha wananitumia vocha. Hapa nimekuja ni kwa sababu kuna escort ya washirika wangu. Mafuta ya gari yangu ambayo wamenunua wao ni wao pia wameweka. Amina. Mimi sina kazi kama mchungaji, kazi yangu ni nini? Kuwaombea na kuwalisha nyinyi vya mwilini. Wajibu wenu ninyi ni kunitunza mimi kama mchungaji wenu. Amina. Kwa hiyo vivyo hivyo na ninyi mfanye kwa huyu mchungaji wenu, asihisi kwa kusononeka, kwa manunguniko. Mchungaji hataki kwenda kulima jamani, atapata wapi muda wa kukuombea wewe? Utapiga simu, mchungaji, mtoto wangu anaumwa, atasema Bwana Yesu mbariki yule mtoto, mponye Bwana Yesu, angalia maboga yangu ili nipate ada ya kumpeleka mwanangu shule. Unafikiri atakukumbuka wewe?
Kweli anasema kweli.
Unafikiri atakukumbuka wewe?
Atanikumbuka.
Wachungaji wameitwa ni kweli, lakini wakati mwingine sisi washirika ndo tunasababisha. Sawa eh? Kwa sababu anaanza kuwaza zaidi ya mwilini kuliko ya rohoni. Umekazana unaomba, Mungu wabariki, wabariki watoto wako wana njaa, wana siku tatu hawajala. Mkienda kwenye vikao vya section jimbo wapi, wachungaji wenzako wote wana magari, wewe unasubiri daladala ukabanane pale Buguruni. Na uwezo sio kwamba hamna, ninyi uwezo mnao. Kwa hiyo jamani, wengi mna kazi, mna biashara, ni wajibu kumtunza mchungaji. Hilo ni agizo. Usiseme oh, tunafanya wachungaji wanatulazimisha, wanapiga. Hakuna mchungaji anayepiga. Hilo ni agizo, imeandikwa. Bwana asifiwe. Imeandikwa. Na hii Pastors Day imepangwa kutoka taifa. Nimesikia mmoja anasema hapo katikati hapo, sijui jimbo, sijui section, hakuna katikati hapo. Hili ni agizo kutoka ngazi za juu, ni wajibu wetu. Na mbali na kuagizwa na wachungaji, kwa sababu wao pia ni wanadamu, lakini imeandikwa kwamba tunapaswa kuwatunza na kuwategemeza wachungaji wetu. Usianze kuweka vimaneno maneno huko mtaani na wenzako, mimi sina kitenge, mimi sina gari, mbona mchungaji ana gari? Nenda kachunge kama unataka gari. Amina. Nenda kachunge. Kama umeitwa utuambie mapema. Kuna vyuo vya kupanda makanisa tukupeleke. Amina. Mungu awabariki sana. Mimi ni mchungaji wa fact, nasema ukweli. Kama umeitwa itika. Usianze kuonea wivu wachungaji.
Amen.
Amina. Mungu awabariki sana.
Amen.
Amina.
Lakini sasa kabla sijamaliza, naomba kama unasema Bwana Yesu, ni kweli pesa ninazo, nimekuwa naenda kwenye vikoba, ninakopa oya, sijui ninaanzisha mambo yangu magenge na mabiashara, nina kazi lakini sijamtolea Bwana, ninataka kutubu. Simama juu. Utubu na ujutie. Na useme kwamba mimi kama kiongozi, na kama wewe ni kiongozi hujasimama kwenye nafasi yako kusimamia hili swala, tubu. Ni dhambi. Kuto kumtolea Mungu kwa ajili ya watumishi wa Mungu ni dhambi. Wanaponung'unika wewe huwezi kupata baraka, kwa sababu wale ni watumishi wamewekwa kwa ajili yako. Sema maneno haya nyuma yangu. Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, niko mbele zako, ninatubu, unisamehe, unirehemu.
Bwana Yesu, Bwana Yesu, niko mbele zako, ninatubu, unisamehe, unirehemu kuanzia sasa.
Kuanzia sasa, e Bwana, ninaahidi nitakutolea, nitamtunza mtumishi wako katika jina la Yesu.
Ee Bwana, ninaahidi nitakutolea, nitamtunza mtumishi wako katika jina la Yesu.
Mungu awabariki sana. Amina.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Basi mimi pamoja na watu nilioandamana nao tumekuja na zawadi kidogo kwa ajili ya mama yetu. Tunampenda sana, ni rafiki yangu sana. Tumekuja na zawadi kwa ajili ya kumfunika. Ni kidogo tu, lakini mama upokee. Tunatambua utumishi unaofanya. Bwana Yesu amekuita, utalipwa usipozimia moyo. Karibuni sana washirika wangu wazuri, Ninawapenda mno. Karibuni. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Amina, amina, amina mama, karibu kae. Bwana asifiwe. Basi Mungu awabariki sana. Ni kidogo, msije mkasema wamekuja kutuonesha au kwa sababu ni matajiri. Hapana, huu ni moyo tu. Unapotoa hata kama ni kitu kidogo, ni mbegu umepanda na unaonesha moyo wa kujali kile kidogo ulicho nacho. Mungu awabariki sana. Basi nimkaribishe katibu wenu wakati anafunga ibada.
Amina, haleluya. Wangapi tumetoka na kitu? Tumetoka na kitu. Haleluya. Kuanzia leo sisi tutakuwa wajumbe wa section yetu. Tunawaahidi tutakuwa wajumbe wa section yetu. Haleluya. Amina. Mungu awabariki sana watumishi wa Mungu. Tumejisikia vizuri na sisi tumeongezeka. Mkiendelea na moyo huo huo, hamtabaki kama mlivyo. Mtaleta pochi 4, mtaleta pochi 7, mtamkumbuka mchungaji wetu, ikiwezekana na washirika. Haleluya. Amina. Mungu awabariki. Basi tusimame tuhitimishe hii ibada yetu ya leo. Mungu wetu tunakushukuru. Tunasema asante, tumeuona mkono wako. Tunasema asante, umetupa hatua nyingine tena. Hatutabaki kama tulivyo Bwana. Liinuliwe jina lako, lipewe sifa na utukufu. Tunaomba tukiamini na kushukuru. Amen. Amen.
Amen.
Sasa kabla hatujaondoka, nimkaribishe mchungaji aseme maneno mawili matatu, halafu tutaishia hapo.
Haleluya. Haleluya. Wangapi wamebarikiwa? Naamini sasa kanisa langu linaenda kuwa juu.
Hakika.
Na mimi sasa sitakuwa busy na maisha yangu tu, nitamng'ang'ania Bwana kwa ajili ya kanisa hili, kwa ajili ya washirika wangu, ili wakue kiroho, ili wazidi kumtumikia Bwana.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Mchungaji, rafiki yangu, Mungu akubariki sana. Umeleta uamsho ndani ya kanisa langu. Mungu awabariki washirika, Mungu awabariki sana. Mlipotoa Bwana awabariki, aongeze zaidi. Haleluya. Msikate tamaa, chapeni mbele, kazi ya Bwana iende mbele. Haleluya.
Amen.
Maana neno la Mungu linasema atoae haba atafanya nini?
Atavuna haba. Atavuna haba.
Haleluya. Haleluya. Amina.
Amen.
Mungu awabariki. Basi ibada yetu itaishia hapa, ila kabla tujaondoka, naomba niwabariki watumishi wa Bwana. Bwana Yesu, ninaomba wabariki watu hawa waliotoa kwa ajili yangu. Asante Mungu kwa ajili ya kanisa langu, asante kwa ajili ya kanisa la mchungaji mwenzangu. Mungu mbariki, mkumbuke na washirika wake wote. Na mimi pia Bwana, wabariki kanisa langu, wakue kwa viwango viende juu juu zaidi Bwana, tukakutolee zaidi na zaidi, tukawe mabilionea Bwana, tukawe watu wa tofauti katika kanisa letu, uamsho katika kanisa letu. Haleluya, haleluya. Asante Yesu, ninaona uwepo wa Bwana, ninaona nguvu za Bwana zikishuka mahali hapa. Haleluya, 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 haleluya. Oh, asante Yesu, ninawabariki sasa tunapoondoka, ondoka na sisi Bwana, tawanyika na sisi katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Amen. Shangilia Bwana, piga makofi na vigelegele kwa Yesu. Amen.
Ibada ilikuwa nzuri hiyo, rafiki yangu, nimepona. Ubaili mwisho.
Ila lakini kwenye vile viatu sipita hata vinitoshi mchungaji,
Ukimnyima na wewe unanyimwa.
lakini nimepona.
Unaachiwa pumzi tu ya kufanya uendelee kuishi.
Sawa.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Igizo letu limeishia hapo. Mungu awabariki sana. Amina. Amina. Kwa majina ninaitwa Simflosa Mzabiko au Mama Fei. Nimeigiza kama mchungaji. Bwana asifiwe. Lakini mimi ni shemasi. Mungu awabariki. Tumevaa tu husika. Mungu awabariki sana.
Amina. Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Catherine Isaac, nimeigiza kama mshirika ambaye na simtolei Mungu kupitia mchungaji, yani simtimizi mchungaji, sitoi pesa zangu, Ila kwenye kausha damu huko natoa vizuri sana, pesa ninazo, lakini simtumikii Mungu. Lakini si kwa hivyo, naomba Mungu anisaidie. Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Esther Baraka, nimeshiriki kama mtoaji. Mungu anisaidie niendelee kutoa zaidi.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Grace Mbilinyi, nimeigiza kama mtoaji, nikiahidi na natoa vizuri. Mungu anibariki ndio hivyo.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Stefania Joseph. Nimeigiza kama mtoaji kanisa, ni mzee wa kanisa. Kanisa letu liko vizuri kwa kutoa. Mungu anisaidie tuwe hivyo.
Haleluya, haleluya, kanisa twawasalimu, sote tumeshatambua, leo ni siku muhimu, shairi twawaletea, sehemu ya kuhudumu, mengi